Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amekabidhi ofisi kwa mkuu mpya wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa, na hii ni sehemu ya hotuba yake wakati akiwaaga watumishi sambamba na wananchi mkoani humo.
Nitumie maneno haya kufafanua kidogo kuhusu kipande cha ulimwengu nilichokuwa nikikiongoza. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ninaondoka Kagera nikiwa nina utambuzi. Level ya consciousness ni kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwassa, kuna uondokaji wa aina nyingi. Mimi na wewe tumshukuru Mungu kwamba tumekuja kwenye vituo vyetu vipya kwa matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndiye Amiri Jeshi Mkuu wetu. Ningeweza kuondoka Kagera nikiwa sijitambui, ningeweza kuondoka Kagera nikiwa sandukuni, lakini bado narudi kwamba namshukuru Mungu kwamba ninaondoka Kagera nikiwa nina utambuzi. Lakini vile vile ningeweza kuondoka Kagera kwa kutopangiwa kituo chochote cha kazi na mpangaji wa vituo. Na ndio maana bado namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mimi na wewe Mheshimiwa Mwassa, wewe unaondoka Morogoro ukiwa na utambuzi, lakini unaondoka pia Morogoro kwa kupewa kituo kingine cha kazi. Sasa haya ni aina ya uondokaji. Lakini jambo la tatu, tungeweza kuondoka kwa kushushwa vyeo. Lakini mimi na wewe Mheshimiwa Mwassa tumeondoka kwa kukabidhiwa majukumu yale yale tuliyokuwa nayo kwenye mikoa yetu tulikokuwa tukiongoza. Kwa mantiki hiyo, tutumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa imani yake kubwa kwetu, kati yangu mimi mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na dada yangu Fatuma Mwassa mkuu wa mkoa wa Kagera. Imani ya Mheshimiwa Rais kwetu ni kubwa na lazima tuendelee kuitumikia kama ambavyo yeye anakusudia. Mheshimiwa Mwassa, naamini unatoka Morogoro, mkoa mkubwa sana ule. Lakini pia unakuja kwenye mkoa huu wa Kagera, mkoa ambao ni mkubwa lakini unaongezeka sifa nyingine ya kwamba ni mkoa wenye malango mengi ya kupakana na nchi zingine. Kwa hiyo labda hilo linaweza likawa jipya tu kidogo, kwa maana kwamba tuna mipaka ya Mrongo kule mpaka Mtukula kule Rusumo pamoja na Kabanga. Lakini bado kuna vipenyo vingine ambavyo tulikwisha jadiliana na wenzetu kwamba na kwenyewe kama inawezekana tunaweza tukatengeneza ka one stop border post fulani ambako kanaweza pia kutusaidia katika kukabiliana na masuala mbalimbali. Lakini nitumie nafasi hii kwa jambo hili muhimu kuwashukuru sana wananchi, lakini na wenzangu watumishi wa mkoa wa Kagera. Ningekosa kituo cha kazi pia isingekuwa baraka kwenu, lakini kwa kuwa naondoka nikiwa nimepata kituo cha kazi, manake ni baraka kwenye ardhi ya Kagera. Na inawezekana pengine na mimi ikawa ni wa kwanza kutoka Kagera kuhamishiwa Dar es Salaam, kama ambavyo Mheshimiwa Mwassa ni wa kwanza mwanamke kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Mwassa, ni kweli kama ambavyo wenzangu wamesema kwamba ukiwa nje na mkoa wa Kagera kuna mengi yanazungumzwa yanayoonyesha kwamba Kagera haiko hivyo ya wanavyoizungumzia. Hili ni kweli. Ukiwa nje Bukoba inapozungumzwa ni kama Toronto. Ukija ni jukumu lako kujua ni Toronto au sio Toronto.
Lakini kikubwa, jambo moja, hata mtu akiingia hapa, labda kama ni Muhaya, ni Mnyambo au ni nani, watu huwa wanasema huyu Muhaya huyu. Kwa nini wanasema huyu Muhaya huyu? Wanasema la kwanza ni watu wanaopenda kujidai. Lakini mimi naomba nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Mwassa. Hawa watu wa hapa sio kwamba wanajidai, ila mara nyingi hupenda kujifafanua kwenye reality. Yaani haogopi kusema nimesoma kwenye level hii na nilikuwa Ulaya jana, hilo haogopi. Sasa anayeambiwa kwa kuwa hana hayo, ndio anaanza kusema huyu anajidai. Unaweza kukutana na mwanafunzi akasema mimi ni bwana na GPA ya 4.3 kwenye elimu yangu. Lakini mtu mwingine anayeambiwa akasema ah, kwani umeulizwa? Lakini ukimnyemelea yeye utakuta na GPA ya 1.9. Kwa maana yake ni kwamba hawa sifa yao kubwa ni kujielezea bila uongo kwa ile sifa walionayo. Ushauri wangu, msipoteze hiyo brand. Live your brand. Ishini hivyo hivyo. Labda niwaulize swali leo, tukisema Mchaga ana sifa gani? Tukisema huyu Mchaga huyu ana sifa gani? Tukisema huyu Muhehe huyu ana sifa gani? Sijui mnaona mpaka hapo? Hizo ndio brand ambazo tunazo. Sasa msibadilishe hizo brand kwa sababu dunia huwa inazunguka, na katika kuzunguka ukipoteza hicho kipaji ulichonacho, ipo siku dunia itakuwa inahitaji anayejipambanua vizuri, na ikaonekana hakuna kwenye kundi zima kwa sababu wote mmeficha tabia hiyo. Kwa hiyo live your brand. Kwa nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ukikutana na hiyo hali, basi usidhani kwamba watu hawa wanajidai, ni kwamba anajaribu kujielezea katika kufiti reality na truth ya yeye ni nani. Na mimi ninachokiacha kutoka kwenu, ili mji huu uweze kubadilika tena na tena na tena, tushikamane. Tushikamane, tujue kabisa kwamba hakuna mgeni atakayekuja kutransform mkoa wetu wa Kagera.